Unaambiwa kwamba mheshimu kila mtu na punguza dharau, kwani huwezi kujua huyo unayemdharau atakuja kukusaidia wapi, lini, lakini pia na msaada wa aina gani atautoa kwako. Sasa huyu binti anaitwa Lucy ni mpole sana kwenye shule, wanafunzi wengi hupenda kumuonea. Mara zote huwa hata akitendewa ubaya yeye ndio huwa anaomba msamaha hata kama amekosewa. Kuna story iliyo nyuma ya Lucy kwa nini ameamua kuishi maisha kama haya. Sasa hebu tuanzie hapa. Kuna huyu mwanafunzi ambaye anaitwa Mirabella, yuko smart sana, lakini kasoro yake kubwa ni mtu mwenye majivuno kwa sababu tu ya pesa baba yake alizonazo, hivyo anakuwa na dharau na kuwanyanyasa wanafunzi wenzake. Sasa Mirabella alijibu swali kwa usahihi kabisa, lakini kuna watu wao wana wivu juu ya Mirabella kuendelea kushika nafasi yake ya kwanza kwenye hili darasa. Mirabella anaye rafiki wa karibu sana ambaye anaitwa Lucy. Wakiwa wanaendelea na stori zao za hapa na pale wakati wa break, kuna kundi moja la wadada ambao wanajiita Three Gang. Hawa ni wale mabinti wapenda vurugu ubabe kama wote wakiongozwa na Ivy. Huyu binti anapenda kujionyesha kama ni binti kutoka familia ya kishua sana, hivyo mara nyingi sana hupenda kumchimba mikwala Mirabella. Lakini sasa Mila mwenyewe wala hatashtuki kwa sababu naye anatoka familia ya kishua sana. Lucy ni binti mpole wala hapendi masuala vurugu, siku zote hupenda kujionyesha ni mtu wa chini sana. Sasa vurugu kati ya Mirabella pamoja na Ivy kwenye shule imekuwa ya mara kwa mara. Kila mmoja anataka kumuonesha mwenzie kwamba anatoka familia ya kitajiri kumzidi mwenzie. Ivy anamwonea wivu sana Mirabella, anatoka familia ya kitajiri lakini pia hata darasani bado yeye ni smart. Lucy alimuita Ivy na kumuuliza kama yupo sawa, lakini aliambulia kula kofi. Kwa sauti ya chini sana na kwa upole alimuuliza, kwani nimekukosea nini Sister Ivy? Sababu huna akili na umekaa kama mjinga mjinga tu. Kwenye hii shule Lucy anaishi maisha ya chini sana, hivyo wanafunzi wenzake humuona kama anatoka familia ya kimaskini sana. Mara nyingi humuonea huku akijua kabisa hana sehemu ya kupeleka kesi akasikilizwa. Basi baada ya kuumia sana na concentrate na kuendelea na masomo. Sasa kama kawaida pindi likiendelea darasani na Mirabella akauliza swali. Ticha akaona mbona huyu binti kama vile ana madini, hebu njoo tusovie hapa mbele. Basi kwa kujiamini zaidi Mirabella alinyanyuka kwenda kufanya swali ambalo linatoka kwenye topic ambayo mwalimu hata hajawahi kufundisha. Wanafunzi wenzake wote walibaki midomo wazi kwa namna alivyokuwa akishusha mahesabu. Sasa ngoma hii hapa inaitwa Mirabella's Secret, unaweza ukicheki full movie kupitia linki ipo description pale. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na E7Pass, tafadhali sana fanya kusubscribe. Acha nikwambie tu mtu wangu, kuna ngoma kali sana ipo jikoni ikiendelea kupikwa, hivyo usicheze mbali na E7Pass. Gusa alama ya kengele na utani on notification ili upokee taarifa movie zote punde tu tunapokuwa tumeupload YouTube. Sasa Mirabella alijibu vizuri sana lile swali darasani. Kuna huyu mchizi ambaye anaitwa Robert. Alipenda sana kwa namna ambavyo Mirabella alijibu lile swali angali mwalimu hajawahi kufundisha darasani. Kwa Mirabella yeye na kawaida tu hivyo, jamaa akamwomba kama itawezekana aweze kumfundisha. Sasa Lucy akaingilia mazungumzo yao na kumuita rafiki yake kumpongeza, akaambulia kula kofi. Robert alishtuka sana kwa sababu anamfahamu vizuri Lucy. Mchizi alijiuliza kwamba sababu ya kumpiga Lucy ni nini, kwa sababu binti kaja na furaha zote akimpongeza rafiki yake kwa namna alivyojibu swali, lakini akaambulia kofi. Robert huwa hapendi kumuona mtu anaonewa ovyo ovyo, bali anapenda kila mtu kupewa heshima yake. Alijikuta akimchukia sana Mirabella baada ya kufahamu upande wake wa pili. Sasa kama nilivyokuambia, Mirabella anatoka familia ya kitajiri sana. Baba yake ni seneta na yupo kwenye harakati ya kuwania nafasi ya kuwa second senator. Basi Mirabella alikuwa anafurahia sana jinsi ambavyo baba yake anaendelea kupiga hatua. Anatamani siku moja aje kuwa ni mtoto wa kwanza wa taifa, lakini pia mama yake aje kuwa mama wa kwanza wa taifa. Sasa tukitoka kwa Mirabella tunakuja kwa Ivy. Huyu binti hana baba wala hana mama, bali anasomeshwa na kaka yake ambaye ni dalali. Ila malingo sasa utazani peke yake ndo amezaliwa nayo. Mara nyingi kaka yake hupenda kumsaidia jambo ambalo linalokuwa limemtatiza yeye. Sasa akamletea barua kaka yake ambayo ina maelekezo yote nini anatakiwa kufanya, kisha akasipa zake. Sasa maelekezo kwenye barua ilikuwa ni kwenda kumteka baba yake Mirabella, ila sasa kaka yake akaenda kumteka mama yake Mirabella. Lengo la Ivy ilikuwa ni kumtaka Mirabella aache kujivunia baba yake kama anavyokuwa anafanya. Ila mchizi yeye kaona ndo pa kupigia dili, kamteka mama yake Mirabella kisha anaomba kitita cha pesa. Baba yake Mirabella wala hakuwa na namna, akatoa pesa zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kwa ajili ya kampeni akawapatia washikaji. Walienjoy sana maisha, wametumia njia ndogo sana kisha wamepata pesa ndefu. Sasa taarifa ya kutekwa na kurudishwa kwa mke wa seneta ilisambaa kila mahali. Wapinzani wa kisiasa wakatumia huo huo mwanya kuweza kumwangusha chini huyu mzee. Taarifa imesambaa kwamba huyu mzee huwa ni mkwepa kodi, lakini pia mtakatishaji pesa. Anatakiwa kufikishwa lock up, lakini pia nyumba hapo itakuwa chini ya uangalizi wa benki mpaka pale watakapofuatilia na kugundua kwamba hana makosa, ndipo nyumba pamoja na akaunti za benki zote zitaachiwa. Sasa kwa upande wa Lucy, pamoja na yale yote rafiki yake anayomfanyia, lakini anakuwa na hofu. Ni siku kadhaa Mirabella haonekani shuleni, hivyo inampa wakati mgumu sana.
Baada ya muda kidogo mwalimu anakuja kutoa taarifa kwenye darasa nini kinachoendelea kwa Mirabella na familia yake. Na ndipo anaelewa kwamba kumbe mama yake Mirabella alikuwa katekwa na baba yake ametaifishwa. Baadhi ya wanafunzi taarifa hii hapa iliwaumiza sana, lakini wengi wao waliweza kufurahia kutokana na jinsi ambavyo Mirabella amekuwa akiishi nao kwenye hii shule. Sasa Ivy baada ya kuelewa nini kinachoendelea kwa Mirabella alienda kuongea na kaka yake kumuuliza kwa nini kumteka baba yake ukamteka mama yake. Lakini alimkuta kaka yake akipiga pombe kali ile mbaya. Alimwambia kwamba hukutakiwa kumteka mama yake, sasa ona mambo aliyosababisha kwenye familia yao. Kwa mambo yote yanayoendelea kwa Mirabella kwa sasa, Ivy anajikuta kama vile anakuwa na huruma. Pamoja kuwa amepata pesa, aliona kuzitumia hizo pesa haitakuwa sawa. Baba yake Mirabella ataozea jela pasipokuwa na msaada wa pesa ili kuithibitishia benki kwamba yeye hana makosa kabisa. Lakini kaka yake alikuwa ni mgumu sana kuelewa kuzirudisha zile pesa. Sasa ilibidi waende wakachukue chumba kidogo ili waweze kujistiri, kwani benki akaunti zote zimefungiwa. Wakati baba yake Mirabella yuko ndani anauliza kwamba atendaje shuleni bila gari. Mama yake alikasirika sana akamwambia kwamba siku zote nilikuwa nakwambia mwanangu acha kudharau watu. Wale watu unaona wako chini kimaisha, siku kishuka sio watakupokeaje. Yaani mimi nakaa kuwaza nitumie njia gani kumtoa mume wangu ndani, wewe unawaza utendaje shuleni bila gari. Sasa Mirabella na mimi nimechoka, ukitaka kwenda shuleni nenda, usipotaka acha. Ni wakati ambao Mirabella akaanza kuelewa kumbe watu wa chini ndio wanapitia wakati kama huu. Mama amechanganyikiwa, hana pesa ya kuweza kufuatilia kesi ya mume wake, lakini pia chakula nayo shida. Basi Mirabella alienda shule akaonana na rafiki yake Lucy, lakini pia na Robert akaomba msamaha. Lucy wala hakuwa na noma, akamsamehe Mirabella kwani anampenda sana rafiki yake. Sasa Ivy baada ya kufikiria sana akaamua kwenda kumwomba msamaha Mirabella. Alimwambia kila kitu kwamba sababu ya yeye kufanya hivyo ni kutokana na wivu tu, lakini pia hataki kaka yake kwenda jela baada ya kumwambia ukweli. Lakini Robert akasikika akisema kwamba hakuna njia tunaweza tukatumia kama tukikaa chini kufikiria, kwa sababu kama pesa itapatikana basi itakuwa rahisi zaidi kufuatilia kesi ya baba yake Mirabella. Hivyo wakaungana na kuanza kufikiria nini kifanyike. Kwenye hii shule kuna watoto wa watu wakubwa sana kumzidi hata baba yako, lakini hawajionyeshi. Robert alimwambia kwamba ulivyokuwa ukiishi na watu haikuwa vizuri kabisa, kwa sababu katika huu wakati ni mtu mmoja tu ambaye anaweza kukusaidia. Huyu Lucy ambaye ulikuwa unamdharau na kumuonea ni mtoto wa mtu mkubwa sana kwenye hii nchi. Mirabella hakuamini anachokisikia, akauliza mara mbili mbili. Kwa hiyo unataka kuniambia Lucy kwamba maisha uliokuwa ukiishi ulikuwa una feki? Sasa ukweli kumuhusu Lucy ni huu hapa. Huyu ni mtoto wa rais, amekuja kusoma kwenye shule kwa sababu tu alitaka kuishi maisha nomo, lakini pia hakutaka ule ufahari. Kwa hiyo ndio maana amesoma kwenye shule bila kugundulika kwa watu kwamba yeye ni mtoto wa nani. Anasema kwamba aliwaomba sana walimu wasiweze kutoa uhalisia wake mbele ya wanafunzi wenzake. Mirabella alimwambia nisamee sana, lakini Lucy akamwambia wala hata usijali. Robert akamwambia kwamba nakuogopa mtoto wa rais. Sasa baada ya kufahamiana kwamba huyu ni nani na nani ni nani, wakaenda kwa mama yake Mirabella wakamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi Lucy alienda kuongea na baba yake ili aweke mkono kwenye kesi ya baba yake Mirabella. Sasa jambo la kwanza kufanyika, kaka yake Ivy alikamatwa ili aweze kutoa pesa. Baba yake Lucy ambaye ni rais aliweka mkono juu ya kesi ya baba yake Mirabella akawa ameachiwa. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa familia kuweza kukutana kwa mara nyingine. Sasa wakiwa katikati ya mazungumzo, rais akiwa na binti yake wakaingia. Na hapo ndipo halisi halisi wa Lucy ukaonekana live. Basi baba yake alieleza jinsi gani ambavyo binti yake alikuwa akimlazimisha kuingilia kesi ya baba yake Mirabella. Kwa ajili ya binti yake akajikuta anaingilia kesi ambayo ingeweza kuhatarisha hata nafasi yake. Baba yake Mirabella alitoa shukrani nyingi sana kwa rais. Kaka yake Ivy baada ya kurudisha pesa alizokuwa kaziba akaacha uhuru na maisha yake, kisha akawa amepewa onyo. Basi Mirabella's Friend Secret na imaliza wakati ambapo baba yake Mirabella aliandaa tafrija baada ya kushinda uchaguzi. Mpaka hapo kutoka kwenye hili cup na kuna jambo umejifunza mtu wangu ama vipi? Sasa acha comment hapo, lakini usiache kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Ulikuwa nami storyteller wako Eli, tutakutana tena kwenye movie nyingine. Bye.